Ijumaa ya wiki hii JACQUELINE MENGI ameweza kuzungumza na vyombo vya habari na hii ni kwenye uzinduzi wa tuzo za I Can. Unafahamu hizi ni tuzo ambazo zilianzishwa na yeye mwenyewe Dr. Reginald Mengi kupitia kitabu chake cha I Can, I Must, I Will, au sio? Sasa kwa mara ya kwanza pengine JACQUELINE MENGI ameamua kuitumia fursa hii kuzungumza na umma wa Watanzania mbele ya vyombo vya habari kwa kutoa shukrani kwa wale wote ambao waliplay part kubwa katika kumpumzisha mumewe kwenye nyumba yake ya milele. Nazungumzia msiba wa Dr. Mengi. Na ameweza kutoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye wengi tunafahamu vile vile alihudhuria pale kwenye kumwaga, na akamshukuru vile vile makamu wa Rais Mama Samia Suluhu pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Spika wa Bunge. Lakini vile vile ametoa shukrani kwa vyombo vya dola ama vyombo vya usalama na ulinzi na watu wengine wote ambao waliplay part kubwa katika kuhakikisha pengine mazishi yanakamilika salama salimini. Lakini vile vile alikuwa ameongea neno kuhusu walemavu. Unafahamu Dr. Reginald Mengi alikuwa ni mtu ambaye anajali sana walemavu na ndio kazi kubwa sana ambao alikuwa anapenda kuifanya, kuwasaidia walemavu. Moyo ambao unaweza kusema ni watu wachache sana ambao wamebarikiwa kuwa nao kuweza kukumbuka jamii hii ya wahitaji. Kwa hivyo Jacqueline kupitia vyombo hivi vya habari kwenye uzinduzi huu wa tuzo za I Can ameweza kuongea vile vile kwamba yeye mwenyewe mbali na kuwa hataweza kuenzi yale yote ambayo alikuwa anayafanya mume wake, lakini ameahidi kujitahidi kwa nafasi yake kuweza kuwasaidia walemavu kama vile ambavyo alikuwa anafanya marehemu mume wake Dr. Mengi. Na unafahamu Jacqueline, yeye ni siku ni miezi tu imekatika tangia msiba utokee, na unaweza kaelewa at least kidogo sasa hivi leo ukimwangalia, nilikuwa namwangalia leo kidogo sura yake inaonyesha kidogo ishaanza kurejea kwenye hali ya kawaida. Unafahamu ni kipindi kigumu sana amekuwa akikipitia, na sasa hivi yeye ni kama mwanamke mjane, au sio? So ameweza kuongea mengi sana, lakini lengo kubwa ambalo amelizungumza ama kitu kikubwa ambacho amekizungumza ni kuwaasa watu wengi ambao walikuwa wanamtazama sana Dr. Mengi kuyaenzi yale yote mema ambayo alikuwa akiyafanya enzi za uhai wake, lakini yeye mwenyewe binafsi ameahidi kuendelea kuyatekeleza na kuyafanya yale yote ambayo marehemu mume wake Dr. Reginald Mengi alikuwa anayafanya. Tuseme tu tena rest in peace Dr. Mengi, lakini vile vile tunaamini JACQUELINE MENGI atajitahidi at least pengine kuvaa kidogo tu viatu vile vya marehemu mume wake na mambo mengine kama hayo. Mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.